Kweli tunapata shida sana, linatuumiza tena, hata vichwa, hata ukilala unaamka, barabara itanoga lini? Yaani tunapata shida. Kwa hiyo kwa kuwa mkuu wa mkoa umekuja hapa na umesema mhusika wa barabara yuko hapa, tunaomba atuambie hiyo barabara itakuwa tayari lini na hicho kifusi kitaondoka lini.
Ili inoge.
Tunapata shida, unaumwa, unawaza sasa nitasafirije, uwezo wa bodaboda sina. Pili, shule yetu imefunguliwa sekondari kule juu, hakuna maji, watoto wanapata shida, wanabeba vichwani, wanafika wamechoka, tena wanamwagiwa, wanafika pale wamelowana, wanatetemeka tu. Huyu mtoto atasikiliza kweli masomo darasani? Kituo cha afya, gari pale ambulance tunahitaji. Tunahitaji. Huyu mama atakuwa pima apate vipimo. Sasa kwa kuwa kituo cha afya hakuna, inamlazimu kutembea umbali wa kilomita 5 ya mguu kwenda kufuata vipimo. Huyu mama mjamzito. Sasa atatembeaje na hii hali? Kwenda ya mguu na kurudi. Kweli inatuumiza, anatikisa mpaka kimalaika kile, anapata shida.
Haya mama.
Jamani, hali inatuumiza sana.
Haya, asante.
Naomba mnisaidie kwa kweli hapo, naumia sana juu ya mama wajawazito. Unaumwa.
Haya mama, asante. Ibumu oye. Haya, DMO naye nafikiri, lakini hili la kituo cha afya tumelijibu. La kituo cha afya tumelijibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaitwa Engineer Ngonyani Silvanus Magwira, ni meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini wilaya ya Kilolo. 24 mwezi Januari tumesaini mkataba na mkandarasi mpya, na tarehe 14 mwezi huu wa pili tulimwonyesha site, lakini kwa sababu ya changamoto ya mvua tulisitisha kidogo. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mwaka huu wa fedha kabla hujafika tarehe 30 Juni, barabara hii yote kutoka Ilula mpaka Irambo itapitika kwa sababu serikali imeleta fedha.
Nataka majibu kuhusiana na maji shuleni.
Mkakati ambao upo, kuna kijiji kinaitwa Image namba 8. Tuna mpango wa kuongeza chanzo kingine ili kusudi haya maji ambayo yalikuwa yanatoka kwenye mradi huu kwenda kule tuya block yaje yaongeze nguvu upande wa huku Ibumu.
Huo mradi unaanza lini uliousema au bado ni mawazo tu?
Hapana, huo mradi tayari tulishafanya usanifu na tulikuwa tuna miradi 9 tukapeleka yote wizarani. Sasa hivi tumepewa kibali cha miradi 7 ikiwemo na ule wa Rwambuyuni kama tulivyokueleza juzi, pamoja na Mgowelo, kuna Kipaduka, lakini pia kuna kijiji cha hapa nyuma kinaitwa Ilindi. Tumebakiza miradi miwili, Image namba 8, lakini pia na Udekwa.
Okay. Okay.
Ya swala pale sekondari kama ulivyoshauri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tuangalie uwezekano wa kuchimba kisima, na hilo pia tunalichukua.